Mheshimiwa Spika, kwa majina naitwa Raphael Kamau na niko na ujumbe ambao utatusaidia sisi wote kama wabunge na kama wananchi wa Jamhuri ya Kenya na haswa hata kwa vijana yetu, kwa serikali yetu hii ambayo tulichagua na tukawapea kazi miaka 5. Ujumbe wangu nilionayo hapa ni kwamba
Tuanzie na gani?
uko hapa ni kwamba nataka kukosoa wale ambao wanadhihaki rais na kumwambia ati ni worst president. Wamekosea sana kuuza mioyo ya Wakenya ambao wanasupport uongozi
Waru.
wa Rais Ruto, ya kwamba hawezi sema our president ni worst, na kana kwamba na niko na uhakika ya kwamba serikali iliyopita tulienda tukanunua unga 250, mkumbuke hivyo kabisa. Lakini saa hii unga iko chini, bei imepungua na tunapata unga ya bei nafuu. Wakisema president ni worse, wakumbuke kwamba kuna kiongozi wa dini ambaye saa hii kesi yake inaendelea, anaitwa Mackenzie. Watu 450 wako kaburini kwa sababu ya kuabudu. Hawa hawawezi kukosoa waseme huyu jamaa amefanya mauaji ya halaiki, yeye ni worse. Hawezi kukosoa hiyo, lakini ya rais wanakosoa. Jambo la pili ni kwamba saa hii rais anajitahidi kutengenezea watu affordable housing. Huyu wanasema ni worse. Atoe watu kwa slums, atoe watu kwa sewage, wakae maisha mazuri. Kwao hakuna slums. Kwa hivyo wanapendelea kusema rais ni worse, ili wakija hapa Kenya wao wakitembea hizo slums na kuchukua mapicha venye tumeshindwa kujimudu, wanaenda kupeleka kwao. Niwaambie hiyo haiwezi kubalika. Waje waone kazi ile rais amefanya, hata at least, hata kama ni moja, wamshabikie, lakini sio kwamba kusema rais ni wazi. Rais ni wetu na tuko naye mpaka 2027 na Mungu atamsaidia kuperform. Wale ambao Mungu amenipa uwezo wa kusema ni wazi ni hao wahubiri ambao ndio wamepeleka hii nchi kombo, na niko na ushahidi ya kutosha. Kwanza kabisa rais alipochukua hatamu ya uongozi mwanzo mwanzo walifanya ibada ya utakaso pale State House, na ambapo hawa viongozi ambao wamenajisi madhabahu ya Mungu. Haya ndiyo madhabahu ambayo yalitumika kutakasa pale Ikulu, na sina uoga nikisema hivyo kwa sababu hawa ndio wameletea rais shida. Haya madhabahu ni madhabahu ambayo yamenajisika na ndio wameletea rais na Wakenya shida. Wameletea rais shida na vita kutoka kwa Mungu. Ndio maana rais akijaribu kufanya hivi inashindikana. Hawezi perform kulingana na venye alikuwa amepanga. Amekuta mambo imeharibika, ni ekoli na kumudhihaki. Ujumbe wa pili ni huu.
Save our country.
Huyu ni kwamba rais namuomba nafasi ya kwamba niko na ushahidi wa kutosha ya kwamba yeye ndiye amechaguliwa kuokoa hii taifa kwa mahali tumeelekea na wahubiri wetu. Kwa hivyo ataokoa nchi yetu, ataokoa Wakenya na ataokoa vijana wetu ambao wameathiriwa na hayo madhabahu nimetaja, ya kwamba na pia ataokoa serikali kutokana na mapigo 10 ambayo Mungu ametupiga kwa sababu ya kunajisi madhabahu yake. Kwa hivyo hayo mapigo nimeandika hapa, lakini sijaandika exactly kwa sababu ni mrefu kidogo. Nimeandika tu hiyo kwamba vita si ya rais, vita si ya Wakenya, vita ni ya Mungu mwenyewe ambaye ametupiga kwa sababu ya kunajisi madhabahu. Na anapofanya jambo na kuokoa nchi inashindikana kwa sababu Mungu aliondoka, na haya madhabahu yaliwekelewa ndiyo yanatawala, yanamzuia kufanya maendeleo. Kwa hivyo Wakenya wanaona kana kwamba president ndiye ako na shida. Shida sio president. Haya mapigo 10 ndiyo yanatuadhiri zaidi. Nitataja tu moja ambayo imeathiri kila Mkenya, ambayo ni ya number 1, ambayo sijaandika hapa. Ni mambo ya umaskini na mambo ya njaa.
Na mambo ya kiu ambayo hiyo sio president ameleta, hiyo ni Mungu mwenyewe. Ni pigo moja tu ambalo limeathiri taifa nzima, na hakuna mtu ama kiongozi anayeweza kuwekelea mkono wake kuondoa mambo ya umaskini kama tumenajisi madhabahu ya Mungu.
Bwana Spika, utanipea nafasi niulize swali ya kumalizia.
Swali. Utauliza swali.
Namuuliza swali asitudanganye.
Jambo la pili ni kwamba hatuwezi sulubisha rais. Don't crucify our president, for we have all defiled the altar of God. The war is from God, not from the president. Kwa hivyo kama tumenajisi madhabahu ya Mungu, yeye ndiyo anatupiga vita. Mapigo yao yote tumesema ni kutoka kwa Mungu, sio kutoka kwa president. Na niko na ushahidi ya kwamba hawa wahubiri ambao wamenajisi madhabahu ya Mungu, niko na ushahidi yao ni ya kina nani na madhabahu ni ya nani, na wao wako mstari wa mbele kutusi na kudhihaki rais. Ni kana kwamba walijua rais hataweza kuperform katika hayo madhabahu yao. Kwa hivyo namuomba kikao rais na hii bunge la wananchi, kwa sababu hao bunge wa wananchi pia hawajui ukweli. Ningetaka sana atupee kikao ndio nielezee kila kitu ambacho Mungu amenionyesha. Tukae nao kikao na yeye na wale wazee walioteuliwa wa kuangalia uadilifu wa kanisa, vile kanisa zinaendeshwa. Saa hii wahubiri wanahubiri uongo, wanauzia watu washirika wao chumvi ya kwamba wakimwaga kwa biashara yao biashara zao zitanawiri, mafuta na wanauziwa bei kali, ndio ati ya utakaso, wajipake na wapake familia zao ili mambo yao yaende mrama. Hiyo ni kuhubiri uongo. Pia wanauziwa maji ya utakaso na wanauziwa bei ghali ili wanyunyizie kwa biashara zao na kwa familia zao, na hakuna suluhisho washirika wanapata. Kwa hivyo niko na ushahidi, wale wote wamedhihaki rais watakuja kuaibika. Hata hawa watu wa CNN waliomkuwa na mhoji pale New York ya kwamba ni worst president, watakuja kuaibika wakijua ukweli ya kwamba wale wameletea shida rais na wananchi na vijana wetu ni hawa wahubiri wetu ambao tunaona kana kwamba na washirika wanawadhamini ni kana kwamba Mungu. Wanaogopa mhubiri wao, lakini hawamuogopi Mungu. Wakiambiwa na mhubiri wao wajifunge wakufe wamuone Yesu, wanafuata hiyo njia. Kwa hivyo ningetaka hatua ichukuliwe kwa wahubiri wote ambao wanaeneza uongo. Hawa wazee waliteuliwa waache kulala na waniite tukuwe na kikao na hawa wabunge hapa la Mwananchi Jeevanjee, nielezee kila kitu na ukweli ujulikane, tupate suluhisho na rais ataweza kuperform hii miaka imebaki, na hata tutamuongezea ingine hadi 2032. Asanteni sana.
Sawa.